Yes, man, it's about time mwanangu, E News kubwa kuliko toka pande za Bongo. We got producer Bear anasema kwamba Bongo kipaji kinakupa jina sana kuliko mchele, na ndio maana ukimya wake wote alikuwa ameenda kusoma sound engineering, kwa sababu anajua kabisa Bongo sasa hivi hata studio zenyewe zimekuwa kama saluni nyingi sana yani, umeona? Kwa hiyo ilibidi ajiongeze ili mambo mengine yaende. Bana Bear anapiga story na E News ya EastAfricaTV.
Mungu, kila siku huwa ni mtu fulani wa kulalamika kwamba wanakuchokozaga. Hivi wewe unachokozaga nini mwanangu kwenye kile kimsemo amemchokoza Bear?
Hapo labda tuwaulize Wakulunga wenyewe ambao wanahisi kama wamechokoza, lakini hiyo ni jingo tu au sign, but kitu fulani unajua kitu kimeenda kuliko hata ulivyoenda.
Yaani hata Bear mwenyewe.
Bear mwenyewe ukimwangalia sura na jingo yani havifanani kabisa wala haviendani.
Anzia kwenye mfuko kwanza, mkwanja unaruhusu?
Mkwanja unaruhusu, wewe unafikiri unanionaje kwanza hapa? Bear wa mwaka jana, Bear wa mwaka huu tofauti.
Hatujui unamiliki nini, mimi sijaona kitambi.
Kumiliki kwani kitambi ndo hela? Make au nataka niwe na kitambi kama cha Hamza ndo ujue.
Nimekutana na Bin Laden ana kitambi mwanangu.
Sasa Laden yule katoka Morogoro, eti wapi Dodoma. Sasa Dodoma bwana, Dodoma na Dar vitu vile tofauti. Alafu yule
Sema maisha yake mazuri ndio maana amebadilika.
ni kitu cha kumpongeza sana. Unajua mtu kama amebadilika kimaisha ni kuanzia muonekano mpaka hata labda anapokaa, ni kitu cha kumshukuru Mungu kwa sababu labda yani huwezi mpaka anapokaa, si unaelewa?
Mpaka anapokaa. Mpaka studio mpaka.
Hiyo umesema wewe jamani, mimi sitaki tena hayo mambo. Mimi nishaacha kabisa hayo mambo kabisa.
Sema kama ulivyoondoka ilikuwa kama ushindani wa mtu wa kushindana na Bin Laden kama akapotea. Hilo uliliona?
Si yule alikuwa anashindana na mimi alafu mimi sishindani. Kwa hiyo nilivyo yeye alikuwa anashindana na mimi.
Mlikuwa mnashindana. Mnaibiana wasanii.
So kuiba wasanii bwana. Unajua msanii mpaka anakuja kufanya kazi na wewe ni kama ile tuseme chemistry, unajua chemistry. Kwa hiyo kuna wasanii ambao kwa Bin Laden mwambii kitu na kuna msanii kwa Bear mwambii kitu. Kwa hiyo yani
Lakini ilikuwaje sasa wasanii wakatoka kwake wakaja kwako kipindi wewe ukiwa ndo uko kule kwenye studio yetu. Alafu ghafla ulivyoondoka wakarudi kwake.
Tuwaulize wasanii sasa walifuata nini?
Wewe binafsi hujui.
Mimi sijui.
Kwa sababu huoni utofauti wako wewe na Bin Laden.
Utofauti upo. Huwezi ukanifananisha mimi na Bin Laden kwa sababu mimi na touches zangu, Laden ana touches zake. Kila mtu na muziki wake. Kwa hiyo huwezi ukanifananisha na Laden.
Unaposema ulikuwa mafanikio yako ni makubwa tofauti na mwaka jana, wakati sisi kwenye muziki tunaona kama kuna kipindi umekuwa kimya kidogo hapa Bongo, hukuwa na hit yoyote, hukuwa kwenye kati ya maproducer watano ambao wangetajwa. Haya mafanikio tulikuwa tunafanya nini nje ya hii production?
Nje kwanza nilikuwa yani niseme ni kama nilikuwa yani kuna akili nilikuwa naendeleza bado tofauti na production. Unajua kuna kitu nilikuwa nasoma mambo ya sound engineering, lakini namshukuru nilikuwa shule naendelea kusoma, lakini huku bado naendelea na mambo yangu ya production, unaona.
Yaani ulikuwa shule.
Kwa hiyo nilivyoondoka pia kweli watu walinimiss, but niko nje bado kazi zinafanyika pia vile vile. Kwa hiyo watu walinimiss na sasa hivi nimerudi, but sidhani kama nitakuwa na muda mrefu, nitarudi tena kuendeleza na masomo yangu, naelewa.
Kwa sasa hivi tutegemee tutakuwa na Bear mwenye degree master ama nini ya hiyo nini hiyo?
Nini unasema?
Sound engineering au nini? Ulikuwa unasomea nini?
Mimi natafuta masters ya sound engineering. Yeah.
Umeona huu ujanja ujanja hapana.
Janja janja no, janja janja music tunaachana nayo.
Ni kitu gani ambacho kimekupelekea wewe kuona kwamba nirudi shule wakati ni wakati ambao jina lilikuwa linakuwa?
Muda unaenda, maisha yanabadilika, hela imekuwa ngumu. Saa shum wale wote wenye labda mashirika au wenye nini wanataka mtu mwenye labda degree, afu una kipaji tu una degree, utafanyeje sasa?
Uligundua kipaji chako hakilipi kwenye mkwanja, ila kwenye jina ndo unapata umaarufu pasipo pesa.
Kibongobongo kipaji hakilipi, yani kinalipa kijina, ila mfuko wise, mfukoni wise contrary kidogo.
Malipo ni madogo.
Machache, bora useme madogo, machache.
Kwa hiyo ukaona isiwe tabu, mimi ni nani na uache umaarufu narudi darasani.
Nirudi shule kidogo nipige mambo yangu.
Kitu gani kilikufanya ukakimbilia umaarufu kabla ya kuingia darasani?
Sikukimbilia umaarufu. Nakumbuka kipindi hicho naanza production nilikuwa shule bado. Nilikuwa shule bado kwa nahisi nilikuwa form 6, ndo nimeanza muziki. Yaani ile official kabisa kufanya kazi na wasanii. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nimekimbilia umaarufu, a a. Umaarufu labda umenikimbilia mimi kwa sababu nilikuwa mdogo. Kipindi hicho na producers walikuwa wengi wakubwa tofauti na sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi studios zimekuwa nyingi kuliko hata saluni unajua. Pub, studio, studios, yani kila sehemu ni studio. Alafu ma producer kibao. Naambia bwana akafanya hit fulani. So nauliza hit gani? Hit fulani kweli ngoma unaijua ukimwona producer afanani, but yani maisha tu ni sehemu moja wapo ya maisha, studio kuwa nyingi na kufanya pia wewe kichwa kikue. Kwa mfano mimi nimeona zimekuwa nyingi. Sasa nikifungua yangu hata nikifungua 4, 3 ngapi hazitasaidia kama sina kitu kichwani, kwa sababu nitashindwa kuzirun Pia nitashindwa ile capital ya kuwalipa wale watu wanaozi run pia, si unajua kuna management, kuna nini, ndio maana tunataka tusome tupate kipato fulani.
Ni nini ambacho umejifunza kugundua kuna hits nyingi ambazo maproducer wake hawafahamiki tofauti na zamani?
Hakuna kitu kinauma kama unakuta kwenye playlist ya DJ kila siku sikia Bear, wamechokoza Bear ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, alafu ukimwona Bear mwenyewe da, huyu sio Bear bwana.
Hali ngumu.
Hali ngumu.
Hawezi hata kubadilisha shati.
Yaani ile kulipa bili ya maji tu, yaani asubuhi ile akapige mswaki maji anafungua tapu hayatoki, nafanyaje?
Kwa hiyo umaarufu walionao maproducer wetu haulingani na kipato wanachomiliki.
Haulingani, afu maisha ya mtandaoni sana, unaelewa.
Turudi shule jamani.
Shule muhimu, turudi shule.